Marekani imewawekea vikwazo Corneille Nanga, Bertrand Bisimwa na Charles Sematama kwa kusababisha ukosefu wa usalama katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Awali nilifanya mahojiano na Kizerbo Kasereka ambaye ni mbunge mstaafu wa DRC kutoka Kinshasa nchini humo. Nilitaka kufahamu kutoka kwa Kizerbo, taarifa hizi za vikwazo dhidi ya viongozi hao wa waasi ni njema kwa Wakongomani? Kizerbo alianza kwa kueleza.
Kwa mtazamo wangu, hii ni taarifa njema kwa sababu kinachokuwa kikitakiwa na mahakama haya ni kwamba nchi za kigeni ziweze kufuatilia na kuangalia jambo hili ili kuangalia wataweza kuadhibiwa namna gani. Alafu wakati Amerika imeweza kukamata mpango huu kuwashtumu ni vizuri zaidi, lakini Wakongomani watafurahi zaidi kama ikiingilia kati na kuona namna gani mambo haya yataweza kusitishwa na kuweza kuondoa wale maadui wa M23 kuondoka maeneo ambao wamedhibiti na kuacha Wakongomani waweze kuishi na salama.
Je, vikwazo vinatosha tu au Marekani inatakiwa kuchukua hatua nyingine mbadala kuhusiana na watu hawa ambao kwa mujibu wa serikali ya Kongo wanayumbisha usalama mashariki mwa nchi yake?
Ndio nilikuwa nikisema kwamba vikwazo havitoshi tu, lakini ni hatua moja ambayo tunaisalimu. Wangeenda zaidi ili kuwakataza wale maasi waache kutatiza Wakongomani, na kwa sababu wanawasikia wao, wawaambie waache mambo hii na waondoke maeneo ambayo wameidhibiti, yaani Kanyabayonga, Rutshuru, maeneo yenyewe yaweze kuacha huru ili Wakongomani waweze kuishi na amani. Ni amani ndio Wakongomani wanaitaka na hatutaki vita, ni kwa sababu sisi ni Wakongomani na nchi yetu itabaki yetu.
Kuna baadhi ya wachambuzi wa masuala ya kisiasa, kuna baadhi ya wachambuzi wa masuala ya kiusalama, lakini pia wasikilizaji wanasema yawezekana huo ni unafiki wa Marekani. Kwa mtazamo wako, unakubaliana nao?
Unafiki wa Marekani naweza kubaliana nao kwa unusu tu, kwa sababu Marekani tunadhania kwamba ni nguvu kubwa ndani ya ulimwengu na wanajua mambo mengi ambayo yanapitika ulimwenguni na wanaweza hata kuzuia mambo fulani yasiweze kufikia. Hivi unafiki unaweza kuweko, lakini ambako utajua kwamba sio unafiki ni wakati wataweza wakataza Corneille Nanga na kuambia vikosi vyake, kusema Corneille Nanga, tunakuomba uweze kuondosha vikosi vyako ndani ya nchi ya Kongo na usitishe vita, vita vikomeshwe, na hapo ndipo utaona kwamba sio unafiki.
Pengine hatua hii ambayo imechukuliwa na Marekani inaweza kusaidia kwa hali viongozi wengine wababe wa kivita ambao wanasumbua wananchi huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuweza kusalimisha silaha.
Ndio namna niliyosema jana ni kwamba uamuzi huu itaweza kuogopesha vile wengine ambao wanafikiri kwamba ni njia ambayo wanaweza kuingia kwenye uongozi wa nchi, ijapo tumeamua kuwa nchi ya kidemokrasia ambako ili uweze kupanda kwa ngazi za juu au kuweza kupata kuongoza Wakongomani lazima upitie kwenye uchaguzi, sio kuweza kukamata silaha na kuua watu na kufanya vita. Hiyo ni jambo ambalo tumelikataa na itakuwa ni fundisho vile kwa wale wengine ambao walikuwa wakifikiria kwamba watafuatilia jambo kama hili au kama Corneille Nanga ili waweze kufika kwa uongozi wa nchi yetu.
Vipi unadhani kuhusu swala nzima la kuwekea Rwanda vikwazo ambayo inashutumiwa na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuchangia pakubwa katika yale ambayo yanashuhudiwa huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Na hapo ndiko ningeweza kuwapatia sheria wale watu ambao wanasema kwamba Marekani labda ni unafiki, kwa sababu muda mrefu tunaishtumu Rwanda kwamba ndio inatutatiza, lakini mpaka pale hawajaweza kuwekewa vikwazo. Ni kwa sababu Rwanda na Amerika wanatumika pamoja, na kusemeka kwamba yawezekana Amerika ndio inatumia Rwanda ili iweze kututatiza, sababu inafaidika. Rwanda inaiba mali yetu ya Kongo na inatutatiza ili iendelee kututesa, na Amerika hapo sasa ni wanafiki, kwa sababu vikwazo bado havijawekewa Rwanda kwa ajili ya kututatiza au ya kutatiza nchi yetu ya Kongo.
Naam, kiujumla hali ikoje huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kiusalama?
Mashariki mwa Kongo kiujumla hali si nzuri, kwa sababu maadui au wale waasi wa M23 wanaitatiza Rutshuru na Masisi, hata moja nusu ya teritwari ya Lubero, na makaidi wa ADF wanaendelea kuua watu maeneo ya Beni, ambako sasa hapa jana hata mili nyingine 25 iliweza kugunduliwa.
Na tunasema mambo haya lazima akomeshwe kwa sababu Wakongomani wameteseka sana.
Ujumbe wako kwa serikali ya Kongo, wewe kama mbunge mstaafu?
Ujumbe wangu kwa serikali ya Kongo ni kwamba serikali ya Kongo ikamata vitu na kuweza kujikamatia yenyewe, kusema sio wageni ambao watakuja ili kutumalizia tatizo hili. Hata wanaita UPDF ili iweze kuya kutusaidia, lakini Wakongomani wenyewe tungejikamatia jambo hili na kusema lazima tupiganie nchi yetu tupate amani sisi wenyewe. Hakuna vikosi vya nje ambavyo lazima tuvitegemee, lakini tuvitegemee wenyewe. Na ndio maana tungeomba serikali iweze kuwafunza vijana na kuweza kuwapatia mafunzo zaidi ili wapiganie nchi yao wenyewe. Ni sisi ambao tunajua faida ya nchi yetu, ni sisi ambao tulizaliwa Wakongomani, lazima tupiganie nchi yetu na hata tuweze kuikomboa kwa mikono ya wale maadui ambao wanataka kututatiza.
Kizevo Kasereka, shukrani kwa kuzungumza nasi. Nikumbushe tu kwamba ni mbunge wa kitaifa mstaafu wa bunge la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na umezungumza nasi moja kwa moja kutoka Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Shukrani na uwe na jioni njema Kinshasa.
Asante sana mpasha habari.